ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، يقول الحق سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tupo siku ya saba katika siku hii yetu ya leo kutoka uanze. Na tunamuomba kama alivyotuwezesha kuupata atuwezeshe kuamirisha kwa taa na mambo ya kheri na atutakabalie, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ndio mwezi pekee uliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Qur'an. Hakuna mwezi mwingine uliotajwa katika Qur'an. Mwezi ambao kwamba tumehusishwa nao sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hakuna umma wengine wowote walopewa fadla ya kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba kunateremka ndani yake rahma na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta maghfira na tauba. Ahibati fillah, mwezi huu maulama watuambia umeitwa Ramadhan min ar-ramd, na ar-ramd katika lugha ya Kiarabu ni shiddatul har, yani joto kali. Wanasema maulama umeitwa kwa jina hili kwa sababu unaunguza madhambi. Mwezi kama huu unachoma choma yale madhambi aliyokuwa nayo mtu na kumsafisha na kumrudisha ni msafi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana vile vile maulama wakatuambia ashuhuru ka auladi Yaqub, miezi ni kama watoto wa Sayyiduna Yaqub alayhi salam. Sayyiduna Yaqub Mwenyezi Mungu alimruzuku watoto 11, Yusuf na ndugu zake watoto 12, Yusuf na ndugu zake 11. Kwa hivyo miezi ni kama watoto wa Nabii Yaqub. Watoto wa Nabii Yaqub walikuwa 11 na miezi ipo, afwan, watoto wa Nabii Yaqub walikuwa ni 12 na miezi ni 12 katika mwaka. Katika watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam alokuwa anapendwa zaidi na babake ni nani? Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Na katika miezi 12 ya mwaka unaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watoto 11 wa Nabii Yaqub walirudi kwa Mola wao kwa kupitia ndugu yao Sayyiduna Yusuf alayhi salam, wakasamehewa madhambi yao. Na Waislamu waumini wanasamehewa madhambi wanaoyafanya katika miezi 11 iliyotangulia wanapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ashuhuru ka auladi Yaqub, maulama watuambia. Vile vile Sayyiduna Yaqub alayhi salam alipoletewa nguo ya Sayyiduna Yusuf ilikuwa ni sababu ya kurudisha nuru ya macho yake baada ya kuinusa. Na mwezi wa Ramadhani tunaponusa harufu zake kwa kufanya taat ni sababu ya kuturudishia jicho la nyoyo zetu. Macho yapo sampuli mbili, kuna hili ambalo kwamba linajulikana kama basar na kuna hili la basira. Kuna jicho hili la kuonea la kawaida na kuna jicho la moyo. Ramadhan inalisafisha jicho la moyo. Umeangalia madhambi mara nyingi, umeuchafua moyo wako, jicho la moyo wako limepiga kiza, halioni tena nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuja mwezi wa Ramadhan unalisafisha jicho kama lile. Kwa hivyo ashuhuru ka auladi Yaqub, unapokuja mwezi kama huu ni fursa kubwa na adhimu kwetu sisi kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kusafishwa madhambi yote yale ambayo kwamba tumeyafanya katika miezi 11 iliyopita. Lakini la muhimu baada ya hapo ni tutoke katika Ramadhani tukiwa bado ni wasafi, tuendelee tuwe na istikama ndani yake. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih, hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia ridwanullahi alaihim ajma'in. Walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani kwa muda wa miezi 6.
Na wakiuaga kwa muda wa miezi 6, wakiupokea kwa muda wa miezi 6 na wakiuaga kwa muda wa miezi 6, yani mwaka wao mzima ulikuwa ni Ramadhan. Na ndo tukaambiwa ukiishi katika hii dunia kiramadhani, akhira yako itakuwa ni Eid. Ukiishi hivi ulivyo sahihi katika Ramadhani, ikiwa hali yako itaendelea hivyo hivyo, swala kwa jamaa kwa wakati zote tano haupitwi na sunna na kusoma Qur'ani, ukiishi hivi umri wako wote, akhira yako itakuwa ni Eid, kama vile baada ya Ramadhani hufuatia Eid. Ikhwata al-imani wal-Islam, tunataka tusimame katika khutba yetu ya leo na maudhui ambayo kwamba tuweza kuiita as-siyam madrasatu 30 yawma. Siyam, saumu ni madrasa ya siku 30. Na nikisema hivi sikusudii kuzungumzia saumu upande wa afya. Hayo yamezungumziwa sana na sote twayajua faida za saumu upande wa afya. Mwili wako unapata faida gani kwa kupitia saumu? Tabaan, bila shaka saumu hii ni kama tembe 30. Hizi siku 30 tunazozifunga ni kama tembe 30 ambazo kwamba mwanadamu anazichukua mara moja kwa mwaka, zinamsafisha damu yake, zinarudisha uhai katika viungo vyake vya mwili, vinampa nguvu tumbo lake. Faida za kiafya kwa hakika ni nyingi na tunazijua. Sitaki kwenda huko. Nataka tusimame na fungu la mwisho katika aya tuloisoma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndo tunapotaka kusimama. La'allakum tattaqun. Madrasa gani ambayo kwamba tuipata katika mwezi wa Ramadhani? Ni madrasa ipi na yenye mafunzo gani na natija ni gani tutatoka nayo? Tukisema madrasa ya saumu, ina maana kwanza kuna class mbalimbali, kuna fusul, vile vile kuna syllabus ambayo kwamba inafuatiliwa katika madrasa kama hiyo, na baada ya hapo ukimaliza masomo kuna shahada unapewa. Kwa hivyo ni moja katika mawili, ima utakuwa umefaulu utapewa shahada ya kufaulu, ama utakuwa umefeli. Na waliofaulu pia wako daraja mbalimbali. Kuna wale watakaopata A kama ni plain, kuna watakaopata A minus, kuna watakaopata B, C. Kila mmoja atakuwa ametoka na daraja mbalimbali katika nini? Katika natija ya madrasa kama hii. Natija aloitaja Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takwa hapa maulama wamefasiri kwa tafsiri mbili. Tattaqun, wengine wamesema minataqwa, kutokamana na takwa, uchaji Mungu. Na takwa, natija ambayo kwamba unatoka nayo katika hii saumu, watu wanatofautiana ndani yake, si kila mmoja anatoka na takwa sawa na mwenzake. Takwa ni darajat, na ndo naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anaeleza daraja mbalimbali za takwa na mambo wanayoyapata wenye daraja hizo. Katika daraja za takwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara, watachukuliwa nani? Alladhina ittaqaw, waliojipamba na takwa, waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watapelekwa wapi? Watapelekwa peponi. Hii ni daraja, na ni daraja kubwa. Sote tunatamani kuwa peponi. Mwenyezi Mungu atuingize inshallah na tujumuishe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al-ala. Lakini ndo daraja kubwa? La, kuna kubwa yake, kuna iliyokuwa kubwa zaidi ya hii. Ni ipi hiyo? Ameiashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akasema, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo itasongezwa kwa wale wachaji Mungu. Yani kuna wale ambao kwamba watachukuliwa wapelekwe peponi, na kuna wengine ile pepo itasongezwa iletwe karibu na wao, hawapati tabu kuifuata. Daraja mbili tofauti, hawezi kuwa sawa. Mtu ambaye kwamba anaambiwa nenda sehemu ukafuate kitu, na mwingine ambaye kwamba kile kitu chaletwa mpaka kwake. Daraja mbili tofauti. Taib, hii ndo kubwa? La, kuna kubwa yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda, Siku ambayo kwamba watafufuliwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watapelekwa wapi? Peponi. Peponi tutaona katika daraja ya kwanza, hawa watapelekwa kwa Ar-Rahman, watapelekwa kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa pepo. Yani anaweza kuwapa pepo na mengine zaidi Subhanahu wa Ta'ala. Wa yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda. Kwa hivyo takwa zipo darajat, takwa ziko daraja mbalimbali. Ni daraja ipi ambayo kwamba utakayoifikia wewe? Ni bidii utakayokuwa nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika kufanya khairat, katika kufanya taat, katika kuswali, kusoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, hii ni tafsiri ya kwanza, la'allakum tattaqun, kutokamana na takwa. Tafsiri nyingine ya la'allakum tattaqun ni minal ittiqa, kutokamana na kujikinga. Ni kuwa saumu ya Ramadhan inakukinga wewe mwanadamu, inakukinga kutokamana na nini? Na kila mabaya. Pengine mtu atasema inamkinga mtu na moto. Naam, inamkinga mtu na moto, lakini haimkingi na moto peke yake. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa tafsiri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia as-saumu junna, saum ni kinga. Naam. Kwa hivyo la'allakum tattaqun tunaweza kuifasiri vile vile minal ittiqa, kutokana na kujikinga. Yani unapofunga, unaposhikamana na ibada ya saumu inakukinga wewe mwanadamu. Taib, inakukinga kutokamana na nini? Jambo la kwanza, inakukinga usiwe kama hayawani. Hayawani shari'atuhu maidatu. Hayawani kanuni yake ni tumbo lake. Akisikia njaa mshike hayawani mwenzake ammalize haya, ama ende akale miti ya watu, kile atakachokifanya, lakini linalompeleka ni nini? Ni tumbo lake hayawani. Kwa hivyo saum inakuzuia wewe ili usiwe kama hayawani, ikawa sheria yako ni tumbo lako. Unaposikia njaa uko tayari kuiba, unaposikia njaa uko tayari kuua, unaposikia njaa uko tayari kula riba. Yani unaposikia njaa tumbo lile likawa litakupeleka, utafanya yote aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hataki uwe hivyo. Kwa hivyo ittiqa, kunapatikana kinga hapa. Mwenyezi Mungu kukukinga na mambo hayo, anakuzoesha njaa, anakuletea saumu, la'allakum tattaqun. Na sisi kama wanadamu hatutofautiani katika ubinadamu wetu kwa akili, wala hatutofautiani kwa ukoo na nasaba, wala hatutofautiani katika ubinadamu kwa vyeo, huyu ni ana cheo fulani na huyu ni kiongozi sehemu fulani, wala hatutofautiani kwa tunavyovimiliki, kwa huyu amemiliki zaidi ya mwingine, yeye ni mbora zaidi. La, hatutofautiani katika ubinadamu kwa vyote hivyo. Taib, tunatofautiana kwa kitu gani? Tunatofautiana katika ubinadamu kwa matumbo na hukumu za matumbo katika akili na atifa. Vipi matumbo tunaweza kuyapeleka? Tunaweza kuyapeleka, basi tuko daraja za juu za ubinadamu. Yakiwa matumbo ndo yanatupeleka, tuko daraja za chini za ubinadamu. Hukumu za matumbo ndo zenye kukuweka wewe katika daraja ima ni ya juu ya ubinadamu ama ni ya chini. Kwa hivyo ima utapanda juu ama utateremka chini ufike daraja ya hayawani, azzakumullah, uwe huna tofauti na yeye. Kila kinachokupeleka ni maida yako, shahwa ya tumbo lako pengine na tupu yako. Ndio yule mmoja anamusia mtoto wake, amwambia abaniya ama abunayya, inna minar rijali bahima fi surati ar-rajuli as-sami'i al-mubsiri fatinun bikulli musibatin fi malihi fa idha yusabu bidinihi lam yash'uri. Amwambia ewe mwanangu, inna minar rijali bahima, hakika katika wanadamu, katika watu kuna wengine hawana tofauti na wanyama, malengo yao yako sawa. Mnyama hamu yake ni tumbo lake na tupu yake, na yeye pia hamu yake ni tumbo lake na tupu yake. Inna minar rijali bahima, asema fi surati rajuli sami'i almubsiri. Ukimwangalia shakli yake, shepu yake, yuko kibinadamu, ana masikio na macho kama binadamu wengine. Amwambia fatinun bikulli musibatin fi malihi, anajua kila msiba unaompata katika mali yake. Akapoteza shilingi 100 siku hiyo halali, mchana mzima atakuwa yuaitafuta shilingi 100 hiyo, na usiku atakosa usingizi. Lakini fa idha yusabu bidinihi lam yash'uri, anapopatwa na msiba katika dini yake wala hana hisia wala hana habari. Ndio yale anayozungumza Abu Bakr ibn Ayash, na tushawahi kuyataja hapa. Anazungumzia zama zake, Anasema law saqata min ahadihim dirhamun la dhalla yawmahu yaqul inna lillah dhahaba dirhami wa huwa yadhhabu umruhu wala yaqulu inna lillahi dhahaba umri walaqad kana lillahi aqwamun yahfadhuna alawqat wa yu'ammirunaha bit-ta'at. Anasema Abu Bakr ibn Ayash, anazungumzia watu wa zama zake karne 10 zilizopita, anasema law saqata min ahadihim dirhamun, lau mmoja wao ataangusha dirham moja tu akaipoteza, asema la dhalla yawmahu yaqul, atabakia siku nzima anasema inna lillah. Sheikh, utadhani amefiliwa, kumbe amepoteza dirham moja. Siku nzima inna lillah dhahaba dirhami, dirham yangu imepotea. Asema wa huwa yadhhabu umruhu, na mtu huyo huyo umri wake unapotea, hautumii katika kufanya ibada wala kufanya taa. Asema wala yakulu inna lillahi dhahaba umri, wala humsikii kusema inna lillahi, umri wangu unaopotea. Yani hichi ambacho kwamba kilikuwa kinastahiki kuliliwa hakililii, enda kulilia kile cha dunia ambacho kwamba hakitomnufaisha chochote, na lau atakufa kama leo sanda haina mifuko, ataiwacha hapa hapa hiyo dirham irithiwe. Asema walaqad kana lillahi aqwamun yahfadhuna alawqat wa yu'ammirunaha bit-ta'at. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na watu wa kisawasawa, mijana dume, yahfadhuna alawqat, wakihifadhi nyakati zao, wakati wao haupotei hivi hivi bure bure, wanatumia katika njia ya sawa ya kumridhisha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wayuammirunaha bit-ta'at, na wakiziimarisha nyakati zao kwa kufanya taa na kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ittiqa inayopatikana kwanza ni kukukinga wewe mwanadamu usiwe kama hayawani a'azzakumullah, ikawa sheria yako ni tumbo lako, na vile vile namna ya kuwatazama wenzako usiwapime kwa mizani ya tumbo lako. Utawapima kwa mizani ya nini? Ya tumbo ambalo kwamba litakuwa ni lenye kukaa na njaa. Ndio tumbo la insania, tumbo la binadamu, tumbo lenye kuhisi, tumbo lenye shuur, tumbo lenye kumjali mwenzake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuletea hii tatbika amali, tuifanyie kazi, kwa sababu ukiambiwa fakiri hukaa na njaa mchana mzima hapati chakula, yuasikia maumivu ya njaa, ukiambiwa kwa maneno tofauti na unapokuja kuambiwa funga kuanzia asubuhi mpaka magharibi, alafu uhisi mwenyewe ile njaa, tofauti kabisa. Na kama wanavyosema ulama nafs kuwa rahma inatokamana na maumivu. Unapopatwa na maumivu ndo unapokuwa na rahma. Unapovunjika mkono ukasikia maumivu yake ndo utapata rahma kwa wale waliovunjika. Unapopatwa na lolote ukapata maumivu yake ndo unajua wale waliopatwa na msiba kama huo wapo katika hali gani. Kwa hivyo unapokuja kufunga ukahisi maumivu ya saumu ndo unajua watu wako katika hali gani wanapokosa chakula. Ndipo pale sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusafisha ndani, anafanya amalia ya tazkia, kusafisha nafsi yako, kusafisha roho yako, na hili ndo lengo alotumwa nalo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo alomtumiliza mtume kutoka manana wao. Anafanya nini? Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya za Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na anawatakasa. Anakuja kufanya nini? Kuwatakasa, kuzitakasa nafsi zao kutokamana na kila sampuli ya uchafu. Na ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuja nayo, na ndio natija inayopatikana kutokamana na kila ibada. Ibada yoyote ile unayoifanya ni tazkia. Swala, unapokuja kuswali hapa, Mwenyezi Mungu anakusafisha kutokamana na kibri. Unapokuja kuweka kichwa chako bapa la uso, ambapo kwamba ndio sehemu sharifu kwako katika viungo vya nje, unapoiweka sehemu inayokanyagwa na mguu, maana yake nini? Unafundishwa tawadhu, unaambiwa toa kibri katika moyo wako. Unafundishwa taswia, kuwa sawa na wenzako. Unapokuja kufunga, unaambiwa toa kitu kinaitwa uroho katika moyo wako, shahwa ya chakula ile inayokupeleka katika wazimu. Unapokuja katika ibada ya kutoa ya zaka, unaambiwa toa katika nafsi yako hubbul mal, shahwa ya kupenda mali. Unapokuja katika ibada ya haji, unaambiwa toa katika nafsi yako hubbu tarafu'i fil malbas, kupenda maguo makubwa makubwa.
Sisi tupenda kujifakhiri na vitu kama hivyo. Mtu atakwambia bana, kanzu dafa hii bana, unajua bei yake? Hubu tarafu'i fil malbas. Unapokwenda haji ni vitambara viwili unajitatia ili utolewe katika nini? Usafishwe ile moyo wako, usafishwe kutokamana na kupenda mavazi ya ghali ghali na mavazi ya juu. Kwa hivyo ukiangalia ibadati zote ni kusafishwa wewe mwanadamu. Kwa hivyo na hii saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ili tufanye nini? Ili tusafishe, itoe ule uchafu ambao kwamba unapatikana ndani yetu ili tuwe sawa. Ndipo pale utakapomhisi fakiri, ndipo pale utakapomhisi maskini na kuweza kumsaidia. Kwa hivyo la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu, na la'allakum tattaqun, ili mupate kujikinga. Kwa hivyo ujikinge kutokamana na kanuni ya hayawani ambayo kwamba ni kanuni gani? Tumbo lake ndio sheria yake. Vile vile ili jamii iwe katika hali nzuri ya kuamiliana, awe mwanadamu ataamiliana na mwanadamu mwenzake kiubinadamu, wala haitokuwa muamala kati yao ni kama muamala kati ya punda a'azzakumullah na kati ya binadamu. Unajua muamala kati ya punda na binadamu, atatoa nguvu zake zote yule punda kwa mukabili ya nini? Majani, pengine tembe mbili tatu tu za majani. Atoa nguvu zake zote kwa sababu ya majani anayopeleka katika tumbo lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki jamii iishi hivyo, iishi kibinadamu, kihimari, kipunda. Ataka watu waishi kama binadamu, anaamiliana na binadamu wenzake. Ndo akatuletea ibada ya saum, ibada kama hii ambayo kwamba itatutakasa, ibada kama hii ambayo kwamba itatusafisha, ibada kama hii ambayo kwamba itatuingiza katika zumra ya wale ambao kwamba ni almuttaqun, aliwasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa ya takwa, sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwat al-imani wal-Islam, miezi 11 tunafanya madhambi. Tumekuja katika mwezi wa maghfira, sasa ni kuupatiliza katika kufanya taat. Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban laqad adallaka shahra as-sawmi laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahra isyan. Mshairi yasema ya dha alladhi ma kafathu adh-dhanbu fi Rajab, ewe yule ambaye kwamba hukutoshelezwa na madhambi katika mwezi wa Rajab. Mwezi mtukufu wa Rajab ilikuwa ni mwezi ambao kwamba ikiwa umechelewa kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa miezi 6 kama walivyokuwa salaf, basi ilikuwa uchache kwa miezi miwili, Rajab na Shaaban. Imefika mwezi wa Rajab hukuacha maasi, umeendelea na maasi yako. Ya dha alladhi ma kafathu dhanbu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Shaaban, mpaka akaja kamuasi Mola wake katika mwezi wa Shaaban. Yani Rajab alikuwa kwenye madhambi, Shaabani vile vile. Basi umekosa miezi miwili, angalau uwe na mwezi mmoja wa kuupokea mwezi wa Ramadhani ujisafishe. La, amefanya madhambi vile vile. Amwambia laqad adhallaka shahru sawmi ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahra isyan, umekujia mwezi wa kufunga baada ya miezi hiyo miwili, baada ya Rajab na Shaaban, umekujia mwezi wa kufunga mwezi wa Ramadhan, fala tusayyirhu aidan shahra isyan, usiufanye mwezi huu pia ukawa ni mwezi wa maasiya. Hukuchoka miezi 11 una muasi Allah subhanahu wa ta'ala, miezi 11 unafanya madhambi, unafanya maasiya, basi mwezi wa tauba bado unafanya maasiya. Ikiwa hutakuwa msafi sasa, utakuwa msafi lini? In lam tatib fi taibatin inda tayyibin bihi tabat ad-dunya fa aina tatibu. Mshairi asema ikiwa hutokuwa mzuri katika mji wa Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba dunia yote imekuwa nzuri kwa kupitia yeye, fa aina tatibu, watarajia utakuwa mzuri wapi? Umekwenda mpaka Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hukubadilika, umerudi vile vile ulivyokwenda, watarajia mji gani mwingine utakwenda kubadilika? Sasa ikiwa hukuwa mzuri katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni wa maghfira, ikiwa utatoka bila maghfira, watarajia maghfira utayapata wapi wewe?
In lam tatib fi tayyibatin inda tayyibin bihi tabat ad-dunya fa aina tatibu. Kisha mtu anakuja kukuuliza, anakwambia shekhe, lakini ikiwa mashetani wamfungiwa mbona bado utafanya maasi? Si mashetani wamefungiwa? Naam, imekuja katika hadithi wasufidati shayatin, wamefungwa mashetani, na kweli wamefungwa mashetani katika mwezi wa Ramadhani. Taib, maasi haya toka wapi? Maasi haya toka katika shetani wako wewe mwenyewe, nafsi yako. Sisi wanadamu tuna maadui wanne: shetani na dunia na hawa na nafsi. Inni bulitu bi arba'in ma sullitu illa li ajli shaqawati wa anai iblisu wad-dunya wa nafsi wal hawa kayfa al-khalasu wa kulluhum a'dai. Tuna maadui wanne, si adui mmoja, sio shetani peke yake. Na adui mkubwa zaidi kuliko wote hawa wanne, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Al-Khatib al-Baghdadi katika Tarikhu Baghdad, anasema a'da a'daika nafsuka allati baina jambaik, adui wako mkubwa zaidi kushinda wote ni nafsi yako iliyoko kati ya mbavu zako. Mtume atuambia adui wako mkubwa nani? Si sheitani, wala lalamika na sheitani. Kuna huyu mkubwa zaidi, umemfanya nini? Umechukua ijraati gani, process gani umezichukua katika kuitengeneza? Wamwogopa yule? Huyu ndo hatari zaidi. Mwizi wa kutoka nje hayuko sawa na mwizi wa ndani ya nyumba, Sheikh. Mwizi wa ndani ya nyumba ajua kila panapowekwa sehemu za vitu vya thamani, tofauti na mwizi wa kutoka nje mpaka aanze kutafuta. Kwa hivyo kwanza mumshike huyu, umsafishe nafsi yako, uikanyage kanyage, uiue. Maulama katika kufasiri aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuhyi wa yumit, Mwenyezi Mungu anahuisha na anafisha. Maulama wanasema anahuisha nyoyo na anafisha nafsi. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anahuisha nyoyo na anafisha nafsi. Ndio yule mmoja katika maulama akasema, madamat nafsuka hayyatun tas'a fahiya hayyatun tas'a. Asema madamu nafsi yako hayya, bado iko hai, tas'a, inatembea ndani ya mwili wako, asema fahiya hayyatun tas'a, basi hiyo ni nyoka yatembea ndani ya mwili wako. Hayya ya kwanza ni hai na hayya ya pili ni nyoka. Madamu nafsi yako iko hai, yatembea ndani ya mwili wako, basi ujue ni nyoka. Nyoka kazi yake nini? Kukuuma na kukutia sumu. Ndio nafsi itakapokufanya, itakuuma na ikutie sumu. Kwa hivyo nafsi yako ifanye nini? Nafsi yako uikanyage, nafsi yako uizike, ndo tafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo utatoa natija katika dunia yako na akhera yako. Lakini ukiiweka juu juu itabebwa na maji tu. Ndo al-Imam Ibn Ata'illah as-Sakandari katika hikam zake akasema, idfin wujudaka fi ardi al-khumul fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu. Asema zike kuwepo kwako, yani zike ile nafsi yako fi ardi al-khumul, katika ardhi ya kutopenda kujulikana, yani ile nafsi ichukue uzike kabisa chini. Kwa nini? Asema fama nabata, chochote kinachotoa mazao, lakini mimma lam yudfan, ikawa mbegu yake haikuzikwa chini ya ardhi, la yatimu nataju, hawezi kufika kutoa matunda. Mti weza kuinuka hivi, pengine mbegu imewekwa tu juu juu, mti ukainuka, lakini haufiki kokote, utaanguka huo. Lakini ili mti ukite mizizi chini ya ardhi, uwe ni wenye kutoa matunda, uishi miaka mingi, lazima ufanye nini? Uzike chini ya ardhi ile mbegu yake. Naam, na wewe ukitaka kutoa matunda, ufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uende na zada ambayo kwamba itakutetea, zika nafsi yako, iue kabisa, uimalize, kwa sababu nafsi daima haikuelekezi katika njia ya usawa siku zote. Na ndo maana al-Imam al-Busiri akatuambia, wa khalifin nafsa washaitana wa'sihima wa inhuma mahadaka an-nusha fattahimi. Asema ikhalifu nafsi, mkhalifu shaitani na uasi. Ikikwambia kulia, nenda kushoto. Hakuna siku nafsi yako itakuamrisha mema. Na ikitokea, asema wa inhuma mahadaka nusha, ikitokea shaitani na nafsi mmojawapo akakupa nasiha nzuri, ukaona imekuelekeza katika njia sawa, asema fattahimi, ituhumu nafsi. Hata ikikwambia nenda kaswali, kuswali jambo zuri, sio? Lakini nani alioniambia ni swali? Nafsi, sio? Ituhumu kwanza.
Pengine huyu ataka mimi nende nifanye ria, amali yangu iwe ni yenye kuanguka isitakabaliwe na Mwenyezi Mungu. Lazima uituhumu. Moja katika rijal wa ar-risala al-Qushayriya anaeleza, asema nafsi yangu siku moja iliniambia toka nenda kapigane jihad. Asema na si kawaida nafsi ikuhimize uende katika sabilillah, si kawaida hilo. Asema Mwenyezi Mungu akaniruzuku usingizi, nikalala kidogo, nikaiota ile nafsi. Asema nikaiuliza kwa nini waniambia nende nikapigane jihad? Asema kaniambia nataka uende kule ufe kwa kujiona, jambo la kwanza, na ufe mara moja mimi nipumzike, kwa sababu wewe kila siku waniua mara 100. Mimi nataka kufa mara moja nipumzike. Nenda huko kauliwe ni mambo yaishe. Ona hivi ndivyo walivyokuwa rijalullah. Wakipigana na nafsi zao, waziua mara 100 kwa siku. Yani kila jambo likija wanajua halimridhishi Mwenyezi Mungu, nafsi ndio yataka, wanakanyaga wanamaliza. Lakini ikiwa utaitii nafsi yako haitokupeleka isipokuwa pabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufaulu katika madrasa kama hii ya saumu, atutakabalie saumu zetu, atuwezeshe kuamirisha nyakati zetu kwa kufanya taat. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.